Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekamilika kwa 100%. Hii leo tumefanya mazoezi katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Lengo ni kwa ajili ya kuamsha mwili, maana jana tumekuwa kwenye safari, lakini vile vile lengo ni kuona uwanja wa Mkwakwani unachezekaje ili mwalimu aweze kupanga mipango yake, boli itambae ama boli itembee. Kwa hiyo mwalimu ameuona uwanja na ameshaamua nini cha kufanya, lakini vile vile tuna lundo kubwa la wachezaji ambao hawajawahi kufika Mkwakwani. Kwa hiyo wamefika na wenyewe wameuona uwanja, wamefurahi. Kwa niseme tu maandalizi kwa ujumla yamekamilika na tuko tayari kwa ajili ya kesho kuja kupigania alama tatu dhidi ya Coastal Union.
Umezungumza kwa wale ambao hawakufika kuona uwanja wa Mkwakwani kwa namna ambavyo ulivyo. Umefika leo na wamefanya mazoezi. Unaweza kutuambia umezungumza nini au hata pia kocha amesemaje?
Hali ya uwanja inatia moyo, boli hapa inatembea bila mashaka hata kidogo. Uwanja kwa namna ambavyo watu wa Coast wameusimamia, niseme tu kwamba unaruhusu mpira kuchezeka na wachezaji ambao wanaifahamu Mkwakwani hawana mashaka, na wale wapya vile vile wameiona, wameridhika, wamesema tuko tayari kwa ajili ya kuwapa raha wana Simba kesho.
Mnafahamu kwamba mnakwenda kukutana na mechi ngumu, haujawahi kuwa uwanja rahisi sana kwa Simba mnapokwenda kukutana na Coastal Union. Kama uongozi mmeingia na tahadhari gani, ukizingatia mnamleta nyota wao wa zamani, mchezaji ambaye wanamjua, kocha ambaye wanamjua?
Ya mechi itakuwa ni ngumu sana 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 kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani halisi kwenye ligi na kwenda kucheza na Coastal Union. Mechi na Coast hasa Mkwakwani huwa ni mechi ngumu sana kwa sababu Coast ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafahamu vyema namna ya kutumia uwanja wa nyumbani. Mechi itakuwa ni ngumu, na ukiangalia matokeo ya mechi mbili zilizopita ni matokeo mabaya kwa upande wa Coast. Kwa hiyo hawataki kwa namna yoyote kuendeleza uteja kwenye ligi kuu. Lakini kama haitoshi, Coast ni timu ambayo ina ushindani, yani anakufa huku anashindana, ndiyo Coastal Union. Kwa hiyo kesho tunakwenda kucheza mechi ngumu, itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini kama haitoshi kesho anarejea nyumbani kwa mara ya kwanza Mwalimu Juma Mgunda. Na niwaambie tu Mwalimu Juma Mgunda hajawahi katika maisha yake yote kucheza akiwa na upinzani na Coast. Yani hajawahi kuwa timu nyingine dhidi ya Coast. Maisha yake yote yamekuwa ni Coast dhidi ya timu nyingine. Lakini kwa mara ya kwanza kesho anakwenda kuandika historia mpya, anacheza dhidi ya Coastal Union, timu yake ya maisha. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu, lakini sisi kama Simba tuko tayari kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Tuna hiyo quality, tuna hiyo desire, tuna hiyo demand ya kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu. Tunataka kumheshimisha Mgunda hapa Tanga na Coast, lakini vile vile tunataka kuwafurahisha mashabiki wetu. Huu uwanja Mkwakwani kesho mashabiki wa Simba watajaa hapa. Kwa hiyo tungependa kuona mashabiki wote ambao watakuja hapa wanaangalia boli, wanaenjoy, wanafurahi, lakini vile vile watu wa Tanga wanajivunia kijana wao Juma Mgunda.
Hapana shaka msimamo kulingana na alama tatu mtakazozipata kesho ambazo zitawapeleka kileleni zinawafanya mtamani sana kuzipata alama tatu mbele ya Coastal Union.
Tatu tunazitaka kwa sababu tunapigania ubingwa. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo wa kesho tukiwa na utimamu wa kichwani wa hali ya juu sana. Na mimi niwaambie tu Coast, hatujaja Tanga kunywa anjari, tumekuja kuchukua alama tatu. Tumekuja hapa kwenye vita ya kuchukua alama tatu. Hatuna kingine tunachokiwaza zaidi ya alama tatu, na tunaona tunachelewa kweli kweli, tunatamani hata ingekuwa leo. Nafahamu mechi ni ngumu sana kucheza na Coast yenye Hamadi maji mengi, kucheza na Coast yenye Mtenje Albano ni mechi ngumu sana, lakini we are Simba Sports Club, lazima tuonyeshe klasi yetu kwenye mechi hiyo, lazima tuonyeshe tofauti ya pumba na mchele, lazima tuonyeshe kama sisi ni watu wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa ni mechi fulani nzuri sana, watu wataenjoy. Yani kesho ni vita ya Reds. Costa anavaa nyekundu, Nyama anavaa nyekundu. Kesho hapa ni damu inamwagika hapa Mkwakwani Tanga. Yani kesho ni vita ya maana kweli kweli inakwenda kutokea hapa.
Alipasua pembeni.
Baada ya shughuli yote sasa ndo tunaingia zetu barabara ya 10, tunashtua kidogo Alkasus tayari kurejea Dar es Salaam.
Sawa, tuambie kuhusiana na mchezo na Coastal Union itafikisha jumla ya michezo 15. Tunahesabu umemaliza duru la kwanza lile la ligi. Katika hii michezo 14 ambayo Simba imeshacheza, unaweza ukaizungumzia kwa utofauti wa namna gani?
Ya kesho tunakwenda kumaliza duru ya kwanza ama mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, na baada ya hapo manake ni kwamba tunaingia kwenye duru ya lala salama. Anasemaga hivyo Maulid wa Kitenge, duru ya lala kaburiani. Duru ambayo nani anakuwa bingwa, nani anashuka. Imekuwa ni duru fulani ngumu hivi, na sisi kwetu hatujafanya vizuri. Tumepata sare sare hapo, tumepoteza. Kwa hiyo imekuwa duru fulani hivi ambayo imetutingisha kwa namna moja ama nyingine, lakini tumeangalia wapi tumekosea, na uzuri ni kwamba duru ya pili inaambatana na masuala mazima usajili. Kwa hiyo tutaangalia wapi turekebishe. Tunahitaji tukianza duru ya pili, yani tukacheze duru ya pili with no mistakes, yani duru ya pili bila kufanya makosa ndicho ambacho tunakusudia kufanya. Kwa hiyo kwenye duru ya pili tunakusudia kufanya kila kitu kwa usahihi, kwa sababu mtaniua kwa kunihoji, kwa sababu duru ya pili ndio duru ya maamuzi, nani anashuka, nani anabaki. Kwa hiyo duru ya kwanza imeisha, na sisi kama Simba haijakuwa nzuri sana. Sare kama 3 ama 4 ambazo tumezipata hazijatupendeza. Tungetamani kumaliza duru ya kwanza hii tukiwa na utimamu uliokuwa bora sana, lakini yote kwa yote tuna ganga yajayo.
Kuna namna mnajilaumu kwenye namna ambavyo mmecheza kwenye duru hili la kwanza?
Watu sahihi kichwani huwa hawajilaumu, wanajifunza. Ukikosea unajifunza. Kwa hiyo tumeyachukua makosa yote ambayo tumeyafanya, tumejifunza, tuna ganga yajayo. Tumejifunza ni kwa namna gani tunapaswa kucheza na timu ndogo na kumaliza mchezo mapema. Kwa mfano sare tuliopata dhidi ya Yanga haikustahili kuwa sare kwa sababu tulikuwa bora sana siku hiyo. Kwa hiyo tunajifunza, okay, ukishamkandamiza goli moja timu ndogo hii, usiendelee kumchekechekea, mpelekee moto wa pili, moto wa tatu, maliza mchezo.
Kama IF.
Sare dhidi ya Coast, sare dhidi ya KMC, makosa tuliyafanya sisi wenyewe tukawachia KMC wakadominate, vitu kama hivyo. Sare dhidi ya Mbeya City ni vivyo hivyo tu, kama sare dhidi ya Yanga, tumemtangulia, tumempelekea goli mapema dakika 15, tukamchekechekea, akatuzoea, akarudisha, ikawa 1-1. Kwa hiyo ambacho tumejifunza kwamba ukishampelekea moto mtoto mdogo kama hao, unatakiwa na mshindilia nyingine ili akate tamaa kabisa. Kwa hiyo tumejifunza, na inshallah raundi ya pili huku itakuwa ni balaa kwenda mbele.
Kesho mkipata alama tatu hapa na shaka utaanza sasa kuposti msimamo.
Kwani sijaposti bwana?
Ally Kamwe anasema we una furaha lakini hauposti msimamo kabisa.
Sasa sikia mtu anachagua alichoposti.
Kumbe ulazimishwi.
Au lazimishwe.
Simu ya kwako, bando la kwako.
Ukimwa leo unamposti Latifa alokuwa anauzia keki za Unbeaten, kesho kutwa unamposti mwingine, yani hivyo bana. Kesho kutwa nakuposti wewe, ndio nasikia umeimba shairi.
Mama hapana.
Wewe unajua kama huyu kaimba shairi ya nani? Ni la Unbeaten si huyu.
So mimi shehe.
Mbona mnajificha?
So langu. Boss anajulikana, ila anayeuza keki ndo hajulikani, lakini kuhusu
Huyu Latifa.
Hapana.
Latifa, kumbe umeuza keki?
Tenda imeisha ile.
Hapana, si mimi.
Ayo pata pata, lakini ile keki ya 50 ile ndo
Hapana, si mimi jamani.
Imegoma.
mkaisahau mbarari.
Wakasema wameisahau kule.
Kwa hiyo yote kwa yote, matokeo ya kesho ni matokeo muhimu sisi kama kwa Simba, kwa sababu tunakuwa tumemaliza duru ya kwanza salama, lakini kama haitoshi tunakuwa tunapata ushindi wa pili ugenini. Kupata ushindi katika viwanja hivi vya mikoani si jambo dogo my brother, ni jambo gumu, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukiupata ushindi hapa kesho itakuwa ni furaha kweli kweli wana Simba.
Kabla ya kwenda kuzungumza na mashabiki, tunafahamu kuna majeruhi ambao wapo katika kikosi cha Simba, Peter Banda na wengine. Pengine wapo ambao wameongezeka mara baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania.
Ni Peter Banda Afcon ambaye ni majeraha, Nelson Okwa ndo ambaye majeraha, wengine wote waliosalia wako timamu na tuko nao hapa. Mohamed Hussein Tshabalala kama ambavyo unamuona pale alikosekana mechi iliyopita, mechi ya Polisi, lakini amerejea. Nelson Augustine Okrah alikosekana mechi ya Polisi, lakini tuko naye hapa Tanga. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo wa kesho tukiwa tumekamilika kamili gado, tuko timamu kweli kweli. Yani kesho moto unawaka Dakika kwanza mpaka 90. Na mechi ya kesho ni dakika ya 90 tu, sio dakika 300 kama za ndugu zetu wakina Azam, Azam nani wale akina Azam Complex.
Tuzungumza na mashabiki zako sasa.
Mashabiki wa Simba Sports, kwanza wale ambao wameshafika Tanga karibuni, wale ambao wako njiani Mwenyezi Mungu awajalie wafike salama. Yote kwa yote, karibuni Tanga. Kesho kuna show kubwa sana hapa, kuna burudani kubwa sana hapa inakwenda kutokea. Watu watakwenda kuenjoy boli, watu watakwenda kuifurahia Simba yao. Simba imekuja kuwafurahisha watu wa Tanga, imekuja kuwafanya watu wa Tanga wajisikie wako sehemu salama kwenye kuipenda timu yao. Niwaambie tu wale ambao wananunua tiketi wanunue mapema, na ikiwezekana kesho waingie uwanjani mapema waje waione timu yao. Kesho ni siku ya burudani kwa wana Simba.
Bana, kanzu ya wapi?
Eh?
Ya wapi?
Kanipa Mgunda hii.
Ah, Mgunda kakupa. Itakuwa ina urithi.
Ah, nzito. Na jambo moja muhimu, zungumza na mwalimu Juma Mgunda huku sio kwao. Kwa tukirudi Dar es Salaam ataongeza jeans.
Ah, itaongezeka ziwe nyingi.
Hazitoshi.
Anaongeza sasa maisha ya Dar es Salaam sasa hizi bwana. Kwa lazima ongeza jeans. Atachukua hapa.
Sawa sawa.
Safi.